Harmonize ameamua kumwandikia ujumbe Kajala, lakini hajaupeleka direct kabisa kwa bidada Kajala, kwa sababu tunatambua kwanza amekula block kutoka kwa Kajala, lakini pia tunajua kabisa kwamba kila mmoja aliamua kumove na maisha yake, na vita vyao vya kuachana vilikuwa ni vita kweli, yaani ni hatari kabisa, kwa sababu hivi vita vilikuwa ni zaidi hata ya vita vya Simba na Simba mwenzie. Sasa kiukweli hii ilikuwa imeonyesha namna gani ambavyo Harmonize hakuwahi kumpenda Kajala. Ni kwa nini napata uhakika na najiaminisha kwako kukueleza ya kwamba Harmonize hakuwahi kabisa kuweza kumpenda bidada Kajala ni baada ya kupakia kipengele cha hashtag nobody ya msanii kutoka Konde Music Worldwide Anjella, na Harmonize location yake ikiwa inasoma Konde Gang HQ, yani hapa hapa 255 kibongobongo. Akaweza kuandika caption na caption yenyewe bana ikapata maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kiukweli kama huwezi kudadavua vizuri na kama hautumii akili huwezi kuelewa caption ya Harmonize, lakini sisi kama sisi tumeweza kuelewa, na ndio maana nikaona ni share na wewe nikujuze ni kwa namna gani ambavyo wasanii wanazidi mazingaombwe kila siku, vibwanga tu na haviishi kwao. Harmonize kutoka TZ akiwa anajiwakilisha hivyo, na akaunti yake Instagram ameandika ya kwamba mgeukie mpenzi wako kisha mwambie hashtag nobody ananipatia kukushinda, alafu mchumo kwenye paji la uso, maisha ndo haya haya, pendaneni jamani, sisi wengine tunatamani ila ndo hivyo tena. Akaweka vimoji vya kucheka, akamtagi Anjella TZ, akamwekea kimoji cha Queen. E bana, sasa kwa nini nisikueleweshe ni kwa namna gani ambavyo najiaminisha na kusema kwamba huu ujumbe ni wa bidada Anjella na kutoka ni wa Kajala, na ukiachilia mbali kujiaminisha kwamba huu ujumbe ni wa Kajala, lakini pia najiaminisha kabisa kwamba Harmonize hakuwahi kumpenda Kajala ni baada ya kuandika hiyo caption ya kwamba wewe ambaye una mpenzi wako mgeukie na umwambie kabisa ya kwamba hashtag nobody, yani hakuna mtu ambaye ananipatia kukushinda. Alafu ukimaliza basi umpe busu la kwenye paji la uso na umweleze kwamba maisha ndio haya haya, pendaneni jamani, kwa sababu sisi wengine tunatamani ila ndio hivyo tena. Akeka vimoji vya kucheka na kushangaa na kutoa macho. Hii bana inamaanisha kwamba Harmonize hajawahi kupenda, na huu ni ujumbe kwenda kwa Kajala kabisa ya kwamba alimtamani, hajawahi kumpenda. Tuachilie mbali ujumbe huo ambao nimekuthibitishia maneno na kwamba Harmonize hakuwahi kumpenda Kajala. Tunarudi upande wa pili, side B, tunarudi kwenye mwili wa Harmonize. Mwili wa Harmonize ni moja kati ya vidhibitisho ambavyo sisi tunaweza tukavizungumza na kuviaminisha kwako ya kwamba kiukweli it's really hajawahi hata siku moja kumpenda Kajala. E bana, tunafahamu Harmonize alikuwa na tattoo ya Kajala kwenye shingo yake, unaona, na watu wakaamini kabisa ya kwamba ni moja kati ya mtu ambaye alimshawishi Kajala basi wachore tattoo, lakini at the end of the day baada ya zile purukushani kupanda kushuka kukuruka kara, ikaonekana kwamba Harmonize amekuwa wa kwanza kabisa na faster kabisa kwenda kuitoa ile tattoo ambayo aliweza kuichora ya Kajala, ambapo aligeuza na kuitengeneza kipepeo, lakini pia akamalizia kwa kuandika Konde Gang, yani akafanya ubunifu wa hali ya juu mpaka akaweza kuitoa na kuiondoa kabisa ile tattoo ambayo ilikuwa inamwakilisha Kajala. Lakini kwa Kajala yeye alikuwa amependa kweli, yes, kwa sababu tuliona kilichoweza kumtokea, alishindwa kabisa kuitoa kwa haraka, lakini alikuwa ni bidada ambaye aliingia pia kwenye stress na depression ambayo ikamfanya mpaka sasa hivi bado huwa anatupa dedication tu na anakuwa motivational speaker tena wa hali ya juu katika mapenzi, lakini pale ambapo unakosea basi na kuamua kukaa kimya bila kujibishana na yule ambaye amekukosea na kuamua kumsamea hata kama hajaomba msamaha, ndio mambo ambayo yanampelekea sasa hivi Kajala na yanamkuta huko katika dunia yake ambayo yuko sasa hivi. Ni hapa hapa kibongobongo, lakini kwa staili fulani hivi ya maisha ambayo ameamua kuishi. Haya yote yametokea baada ya ile clip ya video iliyokuwa inasambaa, watu wakiamini kwamba pale ni Kajala pamoja na mtoto wake Paula, ndio Harmonize akaamua kupakia hicho kipengele, alafu akaweza kuandika hiyo caption ambayo nimeweza kukusogezea. Sijamaliza na wewe. Mwili wa Harmonize una tattoo ya Sara ambayo tattoo hiyo ipo kwenye mwili wake mpaka hivyo ambavyo nakusogezea hii story, hajawahi kuifuta kabisa. Tattoo ya bidada Sara ambaye alikuwa ni ex wake, lakini pia alikuwa ni mke wake halali kabisa wa ndoa, ila ndio ikawa hivyo ambavyo imekuwa, hajawahi kuifuta. Na katika exclusive interview katika moja kati ya harakati za Harmonize kuingia kwenye studio kipindi mahaba yalikuwa mazito na Kajala, hajawahi hata siku moja kukubali kuzungumza vibaya kwa Sara, na wala Sara Michelotti mwenyewe hajafuta tattoo ya Harmonize na hajawahi hata siku moja kuongea lolote baya Kuhusiana na Harmonize, ikionyesha kabisa ya kwamba Harmonize aliwahi kupenda, lakini kwa sasa hivi bana, kuanzia kwa Kajala na kuendelea na kwa hao wanaokuja humo mbele, basi watabaki tu kutamaniwa, kwa sababu ndivyo ambavyo alizungumza Harmonize. Alishawahi kutweet tena akaandika kitu kama hicho, lakini pia amekuja tena kuzungumza tena leo hii baada ya kupakia clip ya video ya hashtag Nobody ya Anjella, akaunganisha na caption, na sisi tukaelewa hiyo caption kwa akili kabisa, direct imeenda kwa Kajala, kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa ndivyo sivyo, lakini na mimi nikaona isiwe case ni kudondoshea uweze kufahamu mengi ambayo yanajiri sasa hivi. Mimi ni entertainer wako na hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification, hii itakusaidia wewe hapo kuendelea kuhabarika na sisi zaidi. Bye bye.